Ndani ya maisha yetu tunakaa tunajiuliza, tuliomba jambo fulani lakini hatujalipokea. Imani yako unaelekezwa wapi? Kinachotakiwa kutembea mbele zako ni imani yako kwa Mungu wako, kwamba naenda kwa Mungu, haya yote yanayonisumbua, haya yote nayopambana nayo, kuna mwenye nguvu anayeweza kuniondolea haya. Sasa unapokuja mbele zake, unakuja na imani ile kwamba yale nayohitaji atayatenda siku ya leo, na ukiamini kwamba atayatenda siku ya leo, maana yake atakutendea pale pale, kwa sababu Mungu anahitaji watu wa kumwabudu, lakini waabudu kwa roho na kweli, kwamba na wawe na imani kwake kwamba ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayebadilisha, ni Mungu anayegusa pasipofikika na mwanadamu. Sasa ukienda hivyo utakutana na majibu ya maombi yako. Sasa kila siku unakaa kwenye maombi, unaomba, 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 lakini kila unapoangalia uoni kile unachotakiwa kufanya nini, yaani upate yale majibu unayotegemea kupata. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujaamini hicho ulichoomba. Ulipoomba ulilichukulia kama kawaida, ukaona haya mambo ya kawaida. Okay, leo nina mchungaji anakuambia owe na imani, unasema hii nitakuwa na imani, lakini ukifika njiani mawazo mengine yanaingia ndani yako, yanageuza kile Mungu alichoweka ndani ya maisha yako. Unajikuta sasa unarudi katika hali iliyokuwa nayo. Ni kwa sababu imani yako haikuwa sawa. Amina. Picha ya nyumba imeshaingia, umeshaamini kwamba mbele yangu, mbele ya maisha yangu ni kweli nitakuwa na nini? Na nyumba. Sasa kama maombi yako yanasimama hapo kwamba naamini na mimi siku moja, baada ya mwaka moja, baada ya miezi 6 nitakuwa naweza kujenga nyumba. Kwa sababu naamini hicho, Mungu atakuwezesha, nguvu yake itakugusa, itakupeleka katika maeneo sahihi, itakupeleka katika biashara zilizokuwa sawa, itakupeleka katika kazi zilizokuwa sawa, itakupeleka katika watu walio sawa, ili hicho ulichoamini kiweze kupata njia. Kwa maana unawezekana ulikuwa unafanya kitu kingine hakizalishi vile unavyotakiwa. Sasa unakuja kukutana kwa sababu imani yako imeshajengeka sasa kwamba kuna jambo liko mbele yangu na hii lazima nitalipata. Kinachokuja ni kwamba sasa Mungu anatengeneza milango wewe usiyojua, anatengeneza njia wewe usizoona, ili sasa ukizipitia zile njia usizoelewa wewe, usizojua, alizotengeneza mwenyewe, unaenda sasa unashangaa. Baada ya miezi mitatu unakutana na rafiki yako, hujawahi kumjua, hujawahi kujua hata anafanya na shughuli hata unayohitaji kufanya. Anakuambia hili jambo unalohitaji kufanya mimi nalielewa, niweze nikakuunganisha. Anakuunganisha katika sehemu sahihi. Kama ni mfanyabiashara unapata mzigo uliokuwa sawa, unauleta sokoni, unauzwa. Unajikuta baada ya miezi 4 umesha save zaidi ya milioni 1 na laki zako huko zinazoendelea. Sasa kadri muda unavyoenda zinazidi kuongezeka, kadri muda unavyoenda unazidi kuongezeka. Baada ya muda unakuja unafanyaje? Unapata kile ulichoamini. Mungu amefungua milango isiyokuwa ya kawaida, akaipitisha kwa namna usiyoelewa, lakini lile jambo uliokusudiwa, lile jambo ulioamini likaja likafanyaje? Likatimia. Ndio maana lazima katika kuamini, sio yaamini kwamba sisi, unajua wanadamu sisi wiki ni kama tunasema ni matomaso. Wanasema kama unamwambia utanunua gari, nataka kutoka kushuka hapa kufika pale pale chini, aikute gari imepaki, aingie aendelee. Haleluya. Hapa nasema Mungu amefanyaje?
Kama unasema we binti utapata mchumba, wewe unaenda kuolewa, anataka kushuka kufika pale, hakutana mchumba, amepaki pale na gari lake, anamwambia unatoka kanisani, hey, binti unapendeza, hey, basi hii imani yake sasa anasema hii mchungaji alichozungumzia hey, kiko sawa, lakini haelewi kwamba kuna mazingira, kuna mambo yanatakiwa yatengenezwe kwenye maisha yake ili aweze kupata kile kinachofanyaje, kinachotakiwa. So watu wengi tunaomba sawa, lakini imani yetu haipo kwa hicho tunachoomba. Kwa maana kinapochelewa, kinapokuonekana akijaja wakati tunavyotegemea, tunaanza kufa moyo kidogo kidogo. Kama ulikuwa unaombea jambo, inafika muda wanasema ili siliombei tena. Kinachokufanya useme uliombei tena ni nini? Ni kwa sababu hujapata kile ulichokuwa unafanyaje, unahitaji. Sasa kwa sababu ukiombea muda mrefu, umepambana kukipata muda mrefu, na sasa hujakipata, unaona hiyo sio riziki. Hichi sio kitu Mungu alichopenda mimi niwe nacho. Inawezekana Mungu hakutaka mimi niwe jambo la namna hii. Sasa unapokuwa namna hivyo, mambo mengi yatakuwa yanakuja katika maisha yako yanapotea, kwa sababu yanapotaka kukaa yanajikuta wewe huna imani ya hicho.